Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Takuja tu.
Hata ndo ule
By the way,
ashafika.
ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Na amejaa ngori. Amejaa ngori. Ni mbaya. Yes sir.
Umenitia nini tena hapa?
Eh?
Umenitia nini?
Ni maneno inaendelea kukua hapa, mi nasema naiangalia tu na nasema unajua tulianza hii mambo pamoja. Hata naambiwa ni mimi nilianzisha. Mimi sijaenda mkubwa.
Bado mko na huyo hapa.
Bado tuko naye hapa mkubwa.
Anakuambia aje?
Eh?
Anakuambia aje?
Bado si tuko kwa on camera. So, kuna maneno ako nayo, hata ndio maana nimekupigia. Na asante, tunashukuru umefika. Kuna maneno ako nayo. Ndio huyu bwana yako.
Maneno gani? Maneno ya uongo.
Ongea.
Si ya uongo.
Maneno ni ya uongo. Wewe umekuwa ukinidanganya.
Sasa nimeamua kusema ukweli.
Ukweli gani?
Kwenye mtoto wako Nakuru.
Wapi? Nakuru anafanya nini?
Nilimpeana na Don. Don ndo alienda na yeye
Wapi?
Nakuru.
Kwa nini?
Nilikuwa nimemuuza.
Unauza mtoto?
Sasa hata wewe uko na makosa.
Makosa gani?
Utuachii chakula, haulipi rent. Ulikuwa unataka nijimaintain aje?
Tulipi rent?
Ulipangi kila time.
Sure.
Eh.
Hata tukiangalia nini message kwa simu zako huwa
Ulipangi every month. Shopping ufanyi.
hatuko hapa juu ya mambo ya rent na nini. Ni mtoto, mimi nimeletwa hapa juu ya mtoto.
So itabidi tumuende cause flight yake inaenda next week.
Tunamwendea aje?
Juu nilimuuza na sijapewa pesa, tupige huyo dem akuje.
Tutajua aje kama hata sisi tutaenda kutuuza?
Anasema sijui ati mtoto ako Nakuru, sijui ati alimuuza, ati pesa hata hajapewa pesa.
Wewe ukiangalia nini umekubaliana na yeye?
Mimi nampatia tu sikio mkubwa.
Ndio niite.
Nampatia sikio. Unajua sasa mimi hata story ya mtoto ndio mimi imeniogopesha, nikasema nimsikize.
Niliskamiwa, hata mi niliskamiwa
Kitu ya kwanza alisema mtoto sio wangu, na mimi nilikuwa najua mtoto ni wangu.
kwa sababu nilikuwa najua nishauza mtoto already.
Hatupelekani mzuri hapa.
Elvis, halo.
Uliniambia mtoto ako kwa nyanya yake.
Pia si tuko salama.
Sasa tumesumbuana, ulei mtoto, haulei mtoto, unaacha nateseka mimi peke yangu. Si ulikuwa umenirudisha ushago? Nilikuwa nimeenda ushago. Mi nilikuwa home all the time.
Sijajua hiyo. Sasa tutapata mtoto aje?
Utapigia ule dem, upige ule msichana akuje.
Mimi sioni. Ambia mzee, acha nimueleze mzee. Huyu anasema mimi maneno yenye amesema na uniambie sitaki, unajua haya maneno inaambiwanga inaweza sijui nifunga sijui ama inaweza tumiwa sijui nini kwa koti sijui nini. Mimi nataka useme kama ni ukweli hivyo ndio umesema. Huyu mimi ameniambia ati aliconnectiwa, kuna msichana fulani alimconnect na mtu anaitwa Don. Unaona? Akauza ati mtoto akakujiwa, hata alikujiwa ati sijui alikujiwa wapi?
Kwanza hiyo Don zampata wapi?
Alikujiwa home, mi ndo nilimpeleka job.
Ati akakujiwa, akaambiwa atatumiwa pesa. Ati mtoto amekaa 1 month. Hata amesema ati kutoka saa hii huyo mtoto amekaa 1 month. Ati ni mahali wanapelekangwa sijui Nakuru before wasafirishwe kupelekwa sijui outside Kenya.
Kwa hivyo wanafanya human trafficking.
Tukaa hiyo.
Alafu anasema ati flight yake Sijui hata ni next week ndio mtoto anafaa kwenda.
Next week lini?
Sijui specific day, but najua ni next week.
Tutasaidiana aje hapa?
Mimi ndio nashangaa sasa. Alafu kwani wewe unasema tupigie huyo dem, lazima tupigie huyo dem na umesema wewe unajua ni wapi ama wewe unajua tu ni Nakuru na hujui ni wapi?
Najua tu ni Nakuru na sijui specific place ni gani. Huyo dem akikuja at least wewe unaweza mnini, unaweza mfuatilia ujue kwenye yako. Na huyo mdem ndo apigie Don. Tulikamata huyo dem apigie Don.
Sasa dem mwenyewe unasema achukui simu zako.
Eh, tu nikupe namba yake.
Sasa mimi atakuja aje, mimi nitaweza aje kumuita? Ofisa, hebu mkubwa, si tuambie jambo, sababu mimi nimeona nikuite, sababu hii maneno inakuconcern. As far as hata kama mkubwa alisema sijui mambo ya mtoto si wako, na wewe nilikuwa nimesikia ukisema ni wako, hata DNA ilisema hata kama si wako, huyo ni mtoto. Sijui unaona aje hii mambo. Ndio sasa
Vile naona kama unaweza nisaidia, hebu mnaweza tafuta hiyo msichana mwingine anasema kama unaweza mpigia.
Sasa kumpigia hebu nipe idea, naweza mpigia nimwambie aje ndio aitikie kuja mkubwa. Najua wewe kazi yako inakuanga na intelligence. Lazima labda kuna vile unaweza niambia nifanye.
Kama ni biashara amekuwa akifanya, mwambie kuna biashara iko hapa, kama anaweza kuja mfanye na hiyo biashara.
By the way anaweza itikia. Nikuwe ni kama namwambia nimepewa namba na Don ama. Na si unajua mkubwa, hata studio yetu hatukuangi mbali sana kutoka hapa. Si tunaweza enda tufike hapa. Unajua tukiwa hapo at least hapo ni pazuri, tumdanganyilie tuone kama atakuja. Juu sasa kwa mimi maneno ya huyu peke yake pia mimi naona itakuwa ngumu. Ama unaona?
Na simu za huyu ashiki.
Eh?
Simu za huyu ashiki.
Unauliza swali.
Hashikangi simu zangu.
Si walimscam?
Na ukipiga na private
Hawashiki.
Hata utanisaidia, utajaribu kumtafuta kama tunafika hapo kwa studio tuone vile tutafanya.
Sawa, jia hata ni hii tunapitiaga hii, tunaenda hivyo. Ni hapa tu kwa lami fulani kwa hapa. Tunaweza enda. Director twende. Twende tujaribu. Tujaribu hivyo venye huyu anasema. Sababu hii mambo inazidi kuwa ngumu.
Nizime hii kamera ya location pia.
Unataka kuzima?
Nilikuwa nafikiria nizime.
Wewe unaonaje? Ukaje?
Tufike studio tumpigie.
Eh?
Tufike studio tumpigie.
So, hello our good people, hope mko salama. Sisi tunaendelea, tumefika, mliona venye mambo ilikuwa pale ground. Tuko hapa na ofisa Mike na bibi yake Karo. Tunajaribu kutafuta suluhisho. Tukua tu hapa nyuma. So tukasema instead ya kumulika juu ya maadui tufike hapa tusikie hii maneno kinagaubaga. Maafisa, karibu sana. Hii ndio studio yetu. Hapa ndio tunafanyia kazi, ndio maana unaona huku kuna lights. Unajua unaweza shangaa ni kazi gani inaendelea.
Studio kwa smart.
Asante sana. So unaweza kuweka hii uendelee kumuuliza maswali, sababu kuna mambo ambayo umeanza kusema sijui you can deal with her kama sijui nini. Unaweza endelea kumuuliza maswali, atakujibu.
Naweza deal naye kama suspect.
Para ni bibi yako, si deal naye kama suspect sahi.
Hapana. Hii ni child trafficking. Nimedeal na kesi kama hizi na sasa iko kwangu.
Isifike hapo.
We Karo,
Isifike hapo.
wazazi wako wakisikia unauza mtoto itakuwaje?
Mi nitawaelezea tu shida zenye nilikuwa napitia.
Nini utaeleza? Shida gani?
Sasa kama nikikuitisha pesa ya chakula unanitumia 100.
Kama hiyo ndio iko.
Na hata kwa kambi yenyewe utakangi nikuje, ama uko na bibi huko?
Huko ni kazi. Huko ni kazi.
Nafaa kukuja, mi ni bibi yako.
Kwa kazi. Hakuna pale mtu amekubaliwa kukuja kwa kazi penye.
Sasa hata kama ni pesa kupatikana, mia itabai nini kwa hii na hii economy? 100. Hata breakfast hakuna.
Anakutumianga 100.
Mtoto
Uko na hakika tukileta statement ya M-Pesa ni 100?
Okay, sometimes unatumanga yes, lakini kuna time unatumanga 100 mbele nyuma sina pesa, kwa hiyo nyumba hakuna anything.
Uko na bahati sana, wewe ni bibi yangu, ningechukua mkondo wa sheria.
Isifikie hapo, acha tujue vile mtoto atarudi.
Wazazi wako wanajua hii maneno
Hawajui. Hata nilikuwa nataka ni change life yao, ni change life yangu pia na future yetu.
na uwizi na ukora na uwizi.
Sasa sijui ningefanya nini mimi. Sijui.
Hali imefikia, itabidi tufuate mkondo wa sheria.
Yes.
Kama kuna ule mtu anashirikiana na yeye atafutwe.
Sasa huyo madam ndio nimesema na hii simu ya Tycoon. Tycoon, hebu weka hii simu yako huko. Unajua itaenda na huyu. Naona tu amewekelea hapa, ameweka
Baba tuko hapa. Oh,
power bank ni wewe ulikuwa nayo. Yes. So, officer, mimi naweza ongea dakika moja. Mimi nilikuwa nauliza aje. Hakuna venye anaweza tusaidia tupate huyo mtoto. Mambo ingine msuluhishe baadaye, sababu mimi hata naangalia mtoto sana sana. Kuna huyo madam mwenye amesema sijui anaitwa nani, anaitwa Grace sijui nini, umesema anaitwa?
Grace.
So huyo ni anajua mahali watoto wako.
Atatafuta huyo Don. Atatafuta Don.
Ni yeye ulipatia mtoto Grace.
Don. Don akapea Grace.
Tunaweza fuatilia hii hata kwa kituo, tunaweza angalia hata namba yako simu tu follow up.
Kuna
Na tuna hii idea yenye ulikuwa nayo mkubwa, tumtrick. Tukifika hapa tumtrick afike hapa. Akishafika hapa sasa hapo kwingine mimi najua mkubwa, you do your own thing, sababu wewe najua hapo you are trained. Najua unajua venye huwa una deal na hizo na vitu kama hizo.
Lakini mambo kama hii sio mzuri.
Eh?
Hii mambo ni kama imekuwa ikiendelea na maybe tunaweza pata hata wengine pahali hao wako.
Kwa hawa watoto. Si amesema tu, ulisema wanakuanga wengi. Ulijua aje wanakuanga wengi?
Ni like venye nilimpigia respond yake ilikuwa hiyo. Kwa nadhania ni wewe peke yako. Wengine hawanisumbui venye unanisumbua. So nikajua maybe kuna wengine wengi.
Sasa mshahara mlikuwa mmekubaliana utapewa hiyo 2.5. Unajua anaweza kuwa hata labda alipewa, hatujui. Tuende kule kuendea mtoto na deni.
Hii mata ni serious. Mtoto mwenyewe anasema kwa Naivasha hajui hata location pahali yako. Ni Naivasha wapi?
Sijui penye specific location.
Wamama ndio mnasemanga mko na uchungu ya mtoto. Mbona uuze mtoto?
Sikumuuza kwa ubaya. Nilikuwa nimuuze hiyo pesa niweke business igrow. Then after ime grow nimnunue back. Na tuendelee na maisha.
Mbona wewe ungejiuza?
Okay, walikuwa nataka watoto. Hata huyu ni best yangu pia aliniconnect. Akanielezea. So nikakuwa na hiyo tamaa ya pesa. Nikiona venye tunapitia shida mingi.
Tamaa ya pesa, si nilikwambia pesa tutatafuta.
But na deserve better.
How?
Ulisema huo unalipiwa nyumba ama ulisema aje?
Lakini si every time. Hata nyumba yenyewe iko na arrears
Ya ngapi?
ya miezi 2.
Miezi 2. Uko na hakika?
Eh.
Pesa si nimekuwa nikituma.
Imekuwa ikikava, hujakuwa ukituma kila month.
Sasa vile tutafanya ni hivyo, mimi hapo kwanza ni story ya mtoto. Mambo ya nini nyumba nini, wacha kwanza tutafute mtoto.
Ni kweli, ni kweli. Hata ni ametuleta hapa.
Ndio.
So nipigie huyo madam.
Unaweza mpigia
Si umsaidie na simu yake hiyo simu, labda atupee namba, sababu anasema haijui na kichwa, umpe.
Naweza mpatie ndio.
Hii simu tukimpatia tena akatae.
Ama situambie venye umemsave tuchukue namba, tupe namba.
Grace.
Patie namba, inaitwa Grace hapo. Ndio hii. Sawa. 07. Sawa. So ofisa, uliniambia kuna idea ulikuwa unanipea ni mtrika aje?
Mtrick ni biashara bado unamtia.
Nimwambie ni biashara.
Kwa sababu ukimuita hivi hivi hawezi kuja, anajua kazi ile anafanya ni mbaya.
Kweli. Sijui kama atachukua. Inaingia. Hello.
Oya, oya.
Hello.
Hello, nakusikia.
Hello. Hello. Mimi simsikii. Hapo kuna kelele, kuna ninapiga kelele.
Kuna ni watoto
Si ufunge hiyo mlango ya balcony.
hata imefungwa.
Alikuwa amechukua. Si ni yeye huyo, mimi sikuwa nasikia tu akiongelea kwa umbali. We. Hello.
Hello.
Uko aje?
Ofisi sana.
Pia mimi niko salama.
Ati?
Pia mimi niko salama.
Sema wewe nani?
Naitwa Kinosh.
Oya, buda tuongee mbio, niko na kazi ya kufanya sema.
Oh, nasema naitwa Kinuthia.
Eh.
Nimepewa namba na Don.
Oya, Kinuthia ndio nani? Hakuna Don namjuaje?
Ni Don amenipea namba yako.
Cheki bro, usinichezee fiti.
Sasa nakuchezea, nasema nimepewa namba yako na Don niko tunajua Don.
Don namtambua.
Na si ni yeye amenipatia namba, si unaelewa business.
Sawa, fiti amekwambia aje? Kuna vitu nataka kufanya oya.
Ameniambia kuna business tunaweza piga hivi 1 2, niko na kamzigo.
Umekaa na mzigo?
Niko na kamzigo fulani, kamzigo. Ndio nauliza kama tunaweza fanya biz.
Ah, sawa, uko na mzigo hapo ndio nakuuliza uko na mzigo hapo.
Mahali niko nimeacha hiyo mzigo mahali, lakini nikukaendea tu juu hata nikaangu nika boy.
Oya. Kesho. Nanichezea, si ndio?
Eh?
Nanichezea ama?
Sikuchezea hii, sikuchezea hii. Ni Don amenipea namba, sina tabu Don.
Sawa, nakupea mzigo alafu unaniambia ulete ka mzigo, umeacha mbona?
Ameniambia kwanza tuongee na wewe tujue business, ndio sasa tupige hiyo business yako kamzigo.
Sawa, we buda, mlijuania wapi na Don?
Don hata tulijuania tu kwa hii business, unajua hii business yetu.
Sawa, we mimi najua business na Don lakini wewe mimi sikujui. Mimi ni shoka kutoka Kinuthia huyu.
Hapana, usikue goshodo, usi
Cheki buda, niko na business za kufanya oya, fiti.
Mimi pia ni business, nimepewa namba na Don. Don anaweza kuwa amenipea namba na anajua si business.
Sawa, nakushukuru mimi ni nani?
Sasa ameniambia tupige business na wewe hivyo hivyo mbio mbio. Sasa sijui kama unataka mzigo saa hii.
Sawa, fiti, kaa uko na mzigo hapo utanishtua.
Sawa, si basi siwache niende alafu kuja tuione venye hiyo mzigo iko.
Sawa, na ukileta mchezo huyo nitakunyuria, cheki.
Utaninyuria.
Ndio.
Pia mimi nitakushanda.
Utanishanda, fiti, utakiona nani kiongozi?
Sawa, si nikutumie location ama
Haina noma.
eh?
Haina noma, wewe tuma location.
Sawa, natuma location na namba ingine hapo inaanza 0725. Hiyo location nitakutumia ufanye nini? Ufuate hapo.
Sasa kuwe solo hapo hapa.
Mi unataka nikuwe solo ama unataka nikuwe peke yangu?
Nataka ukuwe solo, nataka ukuwe solo na mzigo yako fiti.
Sasa nitakuwa solo na mzigo yangu.
Sawa.
Sawa.
Fiti.
We, huyu ni jangili huyu mkubwa.
Hiyo ni kateli inaendelea. Hiyo na hiyo part ungekuwa una record hiyo call.
Bedhe sijakuwa nikirekodi.
Ungekuwa na record inaweza tumika kama evidence.
Lakini kamera imechukua.
Eh, nimechukua.
Kamera imechukua, inaweza tumika kama evidence. We, Tycoon, usinisaidie, unajua mimi sina smartphone, sinajua. Usinisaidie simu yako nimtumie location.
Sawa, sawa.
Nimtumie location akuje. So ofisa nataka aje, akikuja hapa sitadili na yeye wewe. Sasa hapo kwingine mimi nitakuachia uiendeleze, si ndio?
Haina shida.
Hebu sasa hiyo ndiye mlifanya kazi na yeye biashara.
Hiyo ni sauti yake.
Ni yeye. Yeye huyo.
Ndio. Alafu inakuwa tu imewaka torch. Kanaweza lipuka kwa katenje. Ametoka kwa moto kakichaji kana wakanga.
Unajua ukifanya kazi na mwizi hata wewe ni mwizi.
Mi ni temptations tu nilikuwa nazo, tamaa ya pesa.
Hiyo
But ni vizuri sasa. Mtoto akirudi utake responsibility vile inafaa.
responsibility huwa na take. Labda wewe ndio umejiweka maisha ya juu.
You take zote. You don't take all of them. Nachukuanga nusu nusu.
Nimemtumia location. Nimemtumia location.
Unajua X amelala huko anaangukia tu vitu.
Nachukuanga nusu nusu.
Ni X anaangusha vitu, anaangukia vitu maana nashindwa.
Tumwambie achunge.
Kama basi
Yeye anatoka wapi?
Mimi sijui.
Unafanya biashara na mtu ambaye hujui.
Sikuwa nimewachunguza sana. Nilikuja na ushamba ya shule ya ushago.
Sasa mtoto akipotea hivyo utasema nini? Hauna uchungu ya mtoto
Uko nayo?
ama huko unajali?
Si ati sikuwa najali. Naweza kosa aje kujali? Mama ndo huu ujali na ndo maana nikamuuza apate maisha mzuri hapo.
Wewe unajuaje kama yeye anapata maisha mzuri ama anaenda?
Sasa ndio najua atapata. Sasa ndio najua maybe anaweza enda ateseke.
Unajua siku hizi watu wanafanya biashara ya viungo ya mwili.
Na hiyo ndo nimeanza kuogopa.
Wewe huko unajali.
Sasa sijui mimi niseme nini, nifanye nini?
Mama mzazi kwanza, mama inafaa awe anajali mtoto wake.
Ndio maana unaona siku hizi tunajipata hapo pakuza watoto. 'Cause you men, you don't take responsibilities.
Inafaa ujitume.
You don't. Mnatusukuma mahali ambapo hata mtu.
Sasa nimuuliza kama ameona hiyo nini? Ameona hiyo location. Imeleta tiki ngapi?
Nini hiyo?
Hiyo nini? Hiyo location.
Ameona, si naona ameona.
Acha nimuulize.
Ndio hiyo imeingia blue.
Wewe huyu nimemwogopa huyu. Unasikia ameniambia hata ni nyoria.
Ni jangili.
Dinge dingo.
Halo.
Wewe.
Umecheki hiyo location?
Ah, nimecheki.
Sasa si tupatane hapa, mimi nakuja na kamzigo. Umesema nikuja na kamzigo?
Sawa na kama lakini ukinidabukosa buda.
Siwezi ku double cross.
Ya?
Siwezi ku double cross.
Wallahi utatii.
Najua wewe ni master.
Sawa, nimecheki hiyo location.
Sawa, nakugoja.
Sawa.
Si tumgoje.
Nasikia wale watu unafanya nao biashara. Nasikia vile wanaongea. Na hujui, hata hujui pahali anakaa.
We. Mkubwa, si tunaweza mgoja. Mimi niko na idea nyingine mkubwa, na tukishika huyu mtu na evidence, hata alituweke kwa kagunia, tuweke kwa kagunia nini? Kitu kinakaa mtu. Ukae pale umshike na evidence. Tuone kama ni ukweli, akuje nijifanye namuuzia mtoto. Juu pia anaweza kuja aruke aseme afanyangi hiyo biashara.
Akuje pia nijaribu kumhojihoji hivi. Asipoitikia sasa wewe utokelezee.
Hey, inafaa ukuwe peke yako.
Si ndio?
Unaona just tutumie hiyo CCTV.
Eh, tuweke tu CCTV. Si ndio? Sawa sawa, asante.
Alafu yeye ndiye atatulidi kwa Don.
Eh?
Yeye ndiye atatulidi kwa Don.
Si ulisema
Atamshika vizuri.
Sawa. Sasa tungoje.
Acha niweke hiyo.
Weka CCTV.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.